Okay, najua kuna watu wengi mnasubiri Simba na Yanga eh? Simba na Yanga?
Oh yes.
Huyu anasema hapana, kuna watu watazimia hapa. Nimekuelewa mzee. Anasema usiongee hapa, kuna watu watazimia. Asante sana mzee wa kanisa amenipa ushauri. Mzee wa kanisa amenipa ushauri, anasema huwa tukitoa matokeo ya mpira wa Simba na Yanga kuna watu wanatokaga hapa moyo umevunjika. Alafu wanapoteza hata kile walichojifunza humu ndani. Ili mtu asitoke hapa aseme sisi tushafungwa, sisi Mtibwa tushafungwa. Naogopa kutaja timu fulani. Sisi Mtibwa tushafungwa. Kwa hiyo hata anapoteza. So sitaongea kanisani kwa sababu kanisani ni eneo la amani. Najua mwanzo, siku ya kwanza watu hawakupata pressure kwa sababu ndio ilikuwa ni mara ya kwanza wananiona natabiri live. Kwanza hawakukumbuka. Kwanza hata hamkukumbuka nilichokisema. Lakini sasa hivi mshaniaminia, mnasubiri. Namba mbili, kuna wazee wa kubeti ambao wanasubiri niongee wabeti. Mungu na kubeti wapi na wapi? Nitawaambia matokeo yatakavyokuwa kwa fumbo ambalo hamna atakayeelewa. Lakini lile fumbo nitaenda kulifafanua katika chumba kile cha habari cha wale watu wa media pale, alafu nitarekodi na watu wa media watatupa kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo mtaukuta unabii wangu mtandaoni.
Oh yes.
Leo ni tarehe 12 Jumapili ya Julai 2020, watani wa jadi Dar es Salaam Derby, Yanga na Simba wanakutana leo. Matokeo ni kama ifuatavyo. Niliona maono, niliona watu wanatembea pamoja, mmoja akiwa na nguo za timu moja ya njano na kijani na mwingine ana hizi nguo nyeupe na nyekundu, wanatembea wanacheka pamoja. Wakati wanacheka, ghafla wakaanza kushindana kukimbia. Waliposhindana kukimbia, ilikuwa ni maono kwenye ndoto. Walipokuwa wanashindana kukimbia, baadaye wakaanza kugombana, lakini ugomvi ule uliishia njia panda. Na haya ndio matokeo siku ya leo.
That is Apostle at work.
Nyanyua mikono, mpigie Yesu makofi sana. Asomaye na afahamu, asikiaye na afahamu. So watu wa media nitawapa ufafanuzi wa hiyo ndoto maana yake nini, hadi majina watakaofunga. Leo nitaongea, juzi niliongea mmoja, si Morrison siku ile. Leo nitaongea kila kitu. Now, shalom.
Mtumishi wa Mungu Apostle Mtalemwa Dionis, karibu katika ofisi za habari za kanisa la ECG Makongo Juu, Dar es Salaam.
Asante, asante, nimeshakaribia na Mungu akubariki.
Amen. Asante sana. Mtumishi wa Mungu, watu wameondoka kanisani hapa kwenye ibada ya siku ya leo Jumapili, lakini kama unavyoona watu wengi sana wamekuja wakitegemea kwamba kuna jambo ungelitamka ama ungelisema kuhusiana na mchezo wa leo wa tarehe 12 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2020 kati ya mchezo wa Simba na Yanga, kwamba pengine walitegemea utatabiri kitu kwa sababu mechi iliyopita pia ulitabiri na ikatokea. Lakini kama unavyoona watu wanaondoka na magari, wamekuwa very disappointed, walitegemea ungesema kitu. Je, una kitu gani cha kusema hapa sasa katika ofisi zetu za habari hapa kanisani Makongo Juu?
Kwanza nasikitika unaposema umekuwa so disappointed. Tunakuja kanisani kwa ajili ya kumwabudu Mungu, tunakuja kanisani kwa ajili ya kumshukuru Mungu, na tunakuja kanisani kwa kusikia Mungu anachokisema hasa katika habari za ufalme wa Mungu. Mengine haya ni ya ziada. Haitakiwi mtu kuwa disappointed kwa sababu sikutamka, lakini kama unaweza kukumbuka pale madhabahuni nimetamka jambo, kama unaweza kulikumbuka, nikasema ya kwamba nimeona wanaume wawili ambao mmoja akiwa na nguo za njano na mwingine akiwa na nguo nyekundu wakitembea pamoja kwa furaha. Nimeongea na nimetoa majibu ya mechi itakavyokuwa, lakini watu hawakufahamu. Lakini zaidi sikutaka kufafanua zaidi pale mpaka nikaahidi kwamba niingie kwenye vyumba vyenu vya habari, kwa sababu sikutaka watu waondoke wengine wakiwa yale waliofundishwa Asikie mtumishi wa Mungu amesema timu fulani itafungwa, na kwa sababu watu wameweka mapenzi huko, basi apoteze ibada nzima kwa sababu ya matokeo kama hayo. Kwa hiyo nimekuja nitoe ufafanuzi kwa vyombo vyenu vya habari, alafu nyie mnaweza kueneza na mkapeleka huko kwa wengine wakasikia, lakini sio kanisani pale. Kwa jambo linalofanya last time lileta shida, sikutaka kulirudia kwa wakati huu.
Asante sana mtumishi wa Mungu Apostle Mtalemwa. Sasa kutokana na ishara hii ambayo umeitoa madhabahuni, hali ya mchezo inakwenda kuwaje siku ya leo?
Siku ya leo, tangu ilivyoanza kwa ishara ya kinabii, Mungu ameonyesha katika ishara vikombe, tena vikombe vingi. Na hii ni dhahiri kwa ishara hii ya vikombe, mechi ya leo anashinda Simba, kwa maana Simba amekuwa na vikombe. Anayo ngao ya jamii au ngao ya hisani ambayo aliipata mwanzo mwa msimu. Ana kikombe sasa cha Vodacom Premier League. Kwa ishara vikombe vingi ni dhahiri ya mechi ya leo atakayefaulu ni Simba Sports Club na atamfunga Yanga. Kwa leo, kwa matokeo ya leo atafaulu Simba.
Asante sana mtumishi wa Mungu Apostle Mtalemwa. Na kwa ishara hii ni wachezaji gani ambao wanakwenda kufunga magoli sasa?
Kwa upande wa Simba, wafungaji kwa mchezaji huyu nitakayemtaja, yeye mchezo wa leo, na mchezaji huyu atafanya mabadiliko ya mchezo, atakuwa game changer. Mchezaji huyu ni wa Simba, anaitwa Fraga
Mwamba Lusaka Triple ameshazunguka pale pale, anaitoa nje. Oh, in! Fra Vieira Brazil anaidondosha samba rumba ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Wekundu wa Msimbazi Simba wananyanyuka baada ya kuwadonyoa hapa.
Chama.
Chama tena katika nafasi. Oh, Chama! Oh, Chama! Anachechemea kama ameteguka mguu. Clatous Chota Chama anawapekecha pekeche. Anawapekecha pekeche.
Lakini zaidi mtu ambaye nyota inamng'alia ni Luis Miquissone.
Nini kitatokea? John Rafael Baka anaitwa Kahata Francis. Wamemtumbukizia mtu. Weka ndani kule. 3-0. Luis Jose Miquissone.
Yanga na Simba wanakutana leo. Matokeo ni kama ifuatavyo. Niliona maono, niliona watu wanatembea pamoja, mmoja akiwa na nguo za timu moja ya njano na kijani na mwingine ana hizi nguo nyeupe na nyekundu, wanatembea wanacheka pamoja. Wakati wanacheka, ghafla wakaanza kushindana kukimbia. Waliposhindana kukimbia, ilikuwa ni maono kwenye ndoto. Walipokuwa wanashindana kukimbia, baadaye wakaanza kugombana, lakini ugomvi ule uliishia njia panda. Na haya ndio matokeo siku ya leo.
MK14 ameitema golikipa. Bao la nne. Mnyama Simba na unguruma wamempa kifurushi cha 4G dhidi ya moja. Frey inazidi kina. Angalia kile kilichotokea. Yanga wamezubaa. MK14
Mchezaji huyu ameamka na nyota ambayo inawaka. Mchezaji huyu ni Faisal Salum Fei Toto.
katika nafasi nzuri, weka mkwaju kule. Faisal Salum Feitoto Abdullah anaweka bao kali kweli kweli, bao tamkolea na kitambi kile fake kinatetemeka namna hii mithili ya generator.
Labda mtumishi wa Mungu, tungetamani kufahamu kwamba wewe ni mpenzi ama mshabiki wa timu gani?
Mimi sina timu. Mimi ungeniuliza timu gani, ningekwambia mimi ni timu Yesu. Lakini hizi ninaongea tu ili watu wajue Mungu anaongea na anawafahamu vizuri. Kama anaweza kufahamu magoli yenu, anafahamu dhambi zenu, anafahamu mnayoyatenda, na anahitaji mtubu